Bwana mdau wa Gospel Leo, karibu sana kwenye mwendelezo wa ripoti mbalimbali za gospel, na tumekuwa tukikuletea stories mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini pia kutoka mataifa mbalimbali. So leo tunakusogezea story hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Kelvin Makoye, ambaye amezungumzia kuhusiana na ishu ya wanaume ambao wamekuwa na tabia ama mazoea ya kujinunulia madada poa na kuweza kuzungumza issue sensitive sana, na ni issue ambayo probably wengine huwa hawafahamu. Wengine wanaona kama akimchukua dada poa anamalizana naye na anasepa na inakuwa imeisha hivyo, lakini hajui baada ya kutoka hapo ni nini kinafuata. So Pastor Kelvin Makoye ametoa tahadhari kali kwa wanaume wenye tabia ya kujihusisha kimapenzi na madada poa, yani makahaba, akiwataka kutubu na kuacha mwenendo huo. Akizungumza katika mafundisho yake, Pastor Kelvin Makoye alisema kuwa baadhi ya wanaume huamini kuwa kutumia kinga kunawafanya kuwa salama, lakini akisisitiza kuwa bado kuna madhara mbalimbali ya kiroho, kwani wanaume wengi nafsi zao zimeuzwa. Huu hapa ni ujumbe wa Pastor Kelvin Makoye kwa wanaume.
Mwanaume unayenunua makahaba, unayenunua wale madada poa, unayenunua wale malaya na kwenda kulala nao, kuna kitu unakifahamu kwamba huwezi kwenda naye bila kutumia kinga, unless mwe mmelewa sana mjielewi. Lakini kuna kitu nataka nikusanue, nikupe hekima. Pale unapomaliza kutumia kinga na kuacha zile mbegu, zile manii, zile shahawa, sikia, mbegu zako zile, sawa, zile ni nafsi za watu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Maandiko sasa hivi, Yakobo akaingia Misri na nafsi 70 kutoka kwenye kiuno chake. Mbegu za mwanaume ni nafsi, wale ni watu, ule ni uzao. Lakini mbegu za mwanaume ni nguvu zake za kupata utajiri. Utajiri wa mwanaume umewekwa kwenye mbegu zake. Ndio maana mama yake Suleimani anamwambia kwenye kitabu cha Mithali, mwanangu, usiwape wanawake nguvu zako, usiwape malaya nguvu zako. Sasa unapoacha zile mbegu kwenye ile kinga, kwenye ile kondom, kinachotokea, hawa makahaba wanafanya biashara ya mbegu za wanaume na wazungu na Waarabu na Wahindi na Wachina wanaotoka mataifa ya nje. Utajiri wa mwanaume upo kwenye mbegu zake. Ndio maana maandiko anasema hivi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 15 kwamba yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja, na mwanamke ndo anayeamua, sawa, umaskini au utajiri wa mwanaume, kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa mwanaume. Pamoja na kwamba nafsi yako na huyo kahaba zinakuwa zimeambatana, lakini mbegu zako zinauzwa. So wewe penda kununua makahaba, madada poa, na kuacha hizo mbegu hapo kwenye kinga na kuondoka ukiwa umejiridhisha, uwe na uhakika. Ndio maana maisha yako yapige hatua, ndio maana uendi mbali. Angalia uchumi wako, angalia magonjwa ulionayo. Kuna muda ni kama unapigwa bumbuazi la akili, bumbuazi la moyo. Kumbe sehemu ya nafsi yako, sehemu ya wanaume wako, sehemu ya maisha yako, sehemu ya uchumi wako kupitia zile mbegu inamilikiwa na watu wengine. Mnaoenda kununua dada poa, mtaelewa hichi ninachowaambia. Lakini kitu kingine, anakwenda kwa mganga kila siku, unakwenda unamnunua yeye kila siku, anatamka kwamba huyu mwanaume arudi hapa. Hebu mpokee Yesu, la sivyo utateseka. Unaweza ukanipiga mawe kwenye comment ukaongea chochote, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu kwa sehemu yangu nimemaliza. Mpokee Yesu. Maandiko yanasema yeye aliye ndani ya Kristo ya kale yamepita, yanakuwa mapya. Yesu anaweza kufungua, kutenganisha na hizo nafsi za hao makahaba, ikabaki nafsi yako huru na ukafanikiwa. Otherwise kila pesa utakayokuwa unapata, sawa, unaenda kudumbukiza kule, na mwisho wa siku mpaka unazeeka hautakuwa na kitu. Mungu akubariki sana. Unaweza ukanitafuta inbox nikakusaidia ukaweza kufunguliwa na ukawa salama. Huu ujumbe ukusaidie na uwe na wakati mwema. Amen.
Yes, huu ni Pastor Kelvin Makoye na asante sana kwa kuendelea kufuatilia stori za Injili kutoka hapa Gospel Leo. Endelea kuwa pamoja na sisi, lakini usisahau kufollow huu kurasa ili uendelee kupata stories mbalimbali kutoka kwenye kiwanda cha Injili ambazo zitakubariki na zitaendelea kukujuza huku kwenye kiwanda cha Injili ni nini kinaendelea.